Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Nadhani siku ya jana nilikuletea update kuhusiana na kitu ambacho hawa wachezaji wa Yanga walimwahidi au walizungumza kuhusiana na kitu ambacho Harmonize alikuwa amekifanya. Harmonize tunafahamu kwamba ni shabiki wa Yanga kwa muda mrefu sana na amekuwa akisupport Yanga kwa muda mrefu na amekuwa akionyesha jinsi gani anavyoikubali timu hiyo ya Dar es Salaam Young African Sports Club. So vitu ambavyo vimetokea bwana ni kwamba Harmonize ameonekana akiwa yuko karibu sana na timu hii, na kitu kingine ambacho tumekinoti ni kwamba hata siku ya jana kabla ya mchezo wa Yanga ambao tunafahamu kabisa kwamba Yanga bwana wanatakiwa wafanye, kuna mchezo wa marudiano kule Somalia ambapo Yanga wanaenda kurudiana na timu ya kule Somalia, ambapo inaonekana kabisa kwamba huku walitoka draw, sasa kule inatakiwa Yanga washinde kivyo vyote vile. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize amewawishe Yanga kila la heri katika mechi yao hiyo, na hicho kitu kikaleta feedback kutoka kwa moja kati ya wachezaji nyota wa Dar es Salaam Young African Sports Club ambaye si mwingine bali ni Bernard Morrison, mchezaji ambaye anafahamika kwa vituko, lakini pia vile vile ni mchezaji ambaye anaujua mpira vyenga vingi na vitu vingine kama hivyo. So Bernard Morrison baada ya kuona Harmonize ameposti katika Insta story yake kwamba ameposti kikosi cha Yanga ambacho kinaenda kukabiliana leo na Al Hilal, ambapo moja kwa moja basi Bernard Morrison akamwahidi Yanga kwamba kesho nitakufanya ujisikie proud, yani I will make you proud. Bwana, hicho ni kitu ambacho Bernard Morrison alimwahidi Harmonize Konde Boy. Na hii bwana haikuishia hapo, lakini pia vile vile Fiston Mayele na yeye pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pia kitu ambacho alirepost ile Insta story ya Harmonize Konde Boy katika Insta story yake. Bernard Morrison aliandika kwamba you will be proud kesho usijali. Huyo ni BM3. Alimwahidi Konde kwamba kesho atafurahi, yani siku hii ya leo. Ambapo kupitia Insta story ya nyota wa klabu ya Yanga Africans amemwahidi star wa muziki ambaye pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga Harmonize kuwa siku ya leo, yani hii ilikuwa ni jana by the way, yani siku ya leo atajivunia timu yake kwani wana uhakika wa kutoka na ushindi dhidi ya Al Hilal. Hii ni baada ya star huyo kushare picha ya kikosi cha Yanga kwenye Insta story yake, kisha BM3 au Bernard Morrison akaishare, akairepost katika Insta story yake na akamwandikia kwamba kesho utafurahia. So haikuishia hapo, ili sakata bwana likaendelea, ambapo ye mwenyewe pia Harmonize akaandika kitu ambacho ni ahadi nzito sana ambayo imewekwa, yani amewakabidhi majukumu haya wachezaji wa Yanga, yani timu nzima ya Yanga, Dar es Salaam Young African Sports Club. Ni kwamba Harmonize bwana amewakabidhi majukumu, yani wao Yanga ndio wanaweza wakaamua kwamba track list ya album ya Harmonize itoke au isitoke. Namaanisha kwamba Harmonize aliahidi kwamba anataka kutoa album hivi karibuni, lakini track list bado hajatoa, wala hata ile cover ya album bado haijatolewa wala chochote. Hatujui itakuwa na nyimbo ngapi, hatujui chochote kuhusiana na albamu hiyo. Lakini Harmonize kutokana na ushirikiano au upendo ambao anaonyeshana kati yake yeye na mashabiki au wachezaji wa sports wa klabu ya Yanga, wamemwahidi kwamba leo watashinda. Sasa iwapo kama leo watashinda, Harmonize amesema kwamba ataachia album cover au track list ya album yake ambayo inatarajia kutoka hivi karibuni. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliahidi kwamba anatoa album nyingine as soon as possible. Sasa kutoka kwa track list au idadi au zile nyimbo ngoma, zile ngoma zenyewe ambazo zitakuwepo katika albamu hiyo ina dipendi na matokeo ya siku hii ya leo kati ya Dar es Salaam Young African Sports Club dhidi ya Al Hilal. Bwana, mechi ya marudiano, mechi ya muhimu sana hii hapa kwa timu ya Yanga, kwa sababu iwapo kama katika mechi hii Yanga ikishinda, basi watakuwa kwa sababu huku nyumbani walitoka sare, basi kule wakishinda itakuwa ni vyema zaidi, na hicho ndio kitu ambacho wachezaji na mashabiki wa Yanga wanakitarajia au wanakiombea kitokee. Lakini kule wako ugenini, kama nyumbani walitoka sare, je, ugenini itakuwaje? So iwapo kama wakishinda, basi Harmonize ameahidi kwamba na yeye pia ataachia tracklist yake ya album yake mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Yaani hiyo tracklist itatoka endapo tu Yanga kama itashinda. Lakini hakuishia hapo, yani ngoja nikuelezea hapa yeye mwenyewe Harmonize alichosema. Amesema kwamba if Yanga Sports Club, Konde huyo bwana ameandika hivyo, if Yanga Sports Club, yani iwapo kama Yanga, timu ya Yanga, yani iwapo kama timu ya Yanga win tomorrow, I'm dropping track list of my new album and the day I'm dropping Let's Go will be my happiest day ever. Akiwa anamaanisha kwamba iwapo kama Yanga itashinda leo dhidi ya Al Hilal ugenini kule, basi yeye ataachia track list ya albamu yake, na pia vile vile ataitaja na tarehe ambayo albamu hiyo itatoka. Hiyo itakuwa ni siku yake nzuri zaidi. Yani iwapo kama leo wakishinda Yanga, basi hivi vitu Harmonize ameahidi kwamba ataviweka bayana. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea sasa huko mitandaoni bwana, mashabiki wa mpira na mashabiki wa mziki. Bwana Harmonize huyo naona ameamua kuweka mashabiki wa mpira na mziki pamoja. Bwana, so Harmonize baada ya kuposti hivyo bwana, kuna page tofauti tofauti hapa zimekuja kuzungumzia hili swala. Kuna page tofauti tofauti hapa zimekuja kuzungumzia hili swala kiundani zaidi, maana bwana watu sasa hapa wameisha livalia njuga hili jambo. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize amesema kwamba kesho Yanga ikishinda ataachia orodha ya nyimbo zote zilizopo kwenye albamu yake mpya. Lakini kuna page nyingine hapa ikaja na yenyewe pia ikaandika kuhusiana na hiyo hiyo, amesema kwamba kama Yanga itashinda nitatoa track list ya albamu yangu na tarehe ambayo nitakayoiachia. Hayo ni maneno ya Harmonize kupitia Insta story yake. Lakini pia kuna page hapa imeandika na yenyewe pia kwamba Harmonize ameamua kusema kwamba iwapo kama timu ya Yanga itashinda basi na yeye pia ataweka bayana kuhusiana na listi ya nyimbo ambazo zitakuwepo katika albamu yake mpya na tarehe ambayo ataiachia albamu hiyo. Lakini pia kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, wana Yanga kazi ni kwenu sasa. Teacher Harmonize amesema kwamba ataachia kesho track list ya albamu yake mpya kama Yanga tu itashinda. So leo bwana ndo tutajua nini kitatokea, mbivu na mbichi, what will happen. Yote hayo yatadipendi na issue tu ya Yanga. Yani Yanga, timu ya Yanga ndio itakayotoa maamuzi. Iwapo kama ikishinda basi Harmonize ataachia track list ya albamu yake. Iwapo kama itafungwa basi anatuombei kama ifungwe. Ni kwamba basi haitoachiwa, lakini hopefully ishinde ili tuweze kuona zile ngoma ambazo zipo mule, Harmonize amemshirikisha nani katika albamu yake na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ndo vitu ambavyo mashabiki wa mziki sasa hivi wanataka kuvijua kutoka kwa, na mashabiki wa Harmonize kwa ujumla wanataka kufahamu kutoka kwa msanii wao. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kusema? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, na kama matokeo yameshatoka, kama unaangalia video hii kipindi ambapo tayari matokeo yameshatoka, basi utakuwa unajua kwamba je, Harmonize atatoa hiyo track list na tarehe ataitaja au la, kulingana na matokeo kama yeye mwenyewe alivyosema. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.